Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma eh, uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Eh, hapa.
Wapi visiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yere uwe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza, katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakavyofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma Asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya uti. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani nyie. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nilifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu. Yule nyie, godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Magodoro Dodoma Asili ndio magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma Asili.
Hii ni Safari ya Dodoma na mimi ni Marina Hassan Marin. Tunachukua nafasi ya kumulika tamko la Mheshimiwa Rais la kuifanya Dodoma sasa iwe na hati ya miaka 99 ya umiliki wa ardhi. Je, fursa na milango ya uwekezaji hapa Dodoma imesimama kwa namna gani?
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM, jamani Dodoma eh.
Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi, jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri Dodoma ni katikati kwa wabunge na wajumbe pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Namkaribisha Iringo ambaye yeye ni mwenyekiti wa baraza la uwekezaji hapa mji mkuu Dodoma. Karibu sana katika safari ya Dodoma. Kwanza, tamko la Mheshimiwa Rais umelipokeaje ambalo labda linaweza likafungua milango ya uwekezaji hapa?
Nashukuru Marini. Kama nilivyosema, mimi naitwa Ringo Iringo, ni mwenyekiti wa sekta binafsi katika Baraza la Biashara wilaya ya Dodoma mjini. Tamko la Mheshimiwa Rais la kuongeza muda wa umiliki wa ardhi katika mkoa wetu tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa sana, upatikanaji wa ardhi especially hati miliki katika wilaya ya Dodoma mjini. Wakati walipokuwepo wenzetu mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma, utaratibu ulikuwa kwamba unaomba ardhi na kwanza unapewa barua ambayo utaipata kwa gharama, kwanza utailipia hiyo barua, alafu utaenda tena utapewa, utakaa nayo kwa muda fulani, utakapotembea sana kwenda na rudi kwenda rudi kwenda rudi, utakuja kupewa tena ofa ambayo nayo vile vile utailipia. Alafu utakaa tena muda mwingi sana ndio utakuja kupatiwa labda hiyo hati. Lakini hati hiyo vile vile ilikuwa na changamoto yake kwamba ilikuwa ni ya muda mfupi, ni miaka 33. Sasa ilikuwa inaleta changamoto kwa watu ambao watafanya uwekezaji wa muda mrefu, especially wale ambao wanawekeza katika tunasema property management ama masuala ya umiliki wa ardhi, majengo ya property development, wamiliki wa majengo walikuwa wanaona ni changamoto sana. Lakini kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwenye viwanda, especially wale ambao wanatafutia ubia, ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unakuta ile hati yako labda imebakiza miaka 5 kuisha au miaka 10. Kwa hiyo kumpata mbia inakuwa ni changamoto. Na mbia mara nyingi walikuwa wanaangalia uwekezaji wa muda mrefu sana. Sasa kwa miaka 33 ni muda mfupi sana. Kwa hiyo kwa sisi watu wa Dodoma tunaona kwamba itafungua fursa sasa kwenye uwekezaji wa muda mrefu, uwekezaji wa viwanda vikubwa, uwekezaji wa majengo makubwa, watu wanaoendeleza vitu kama property management na vitu kama hivyo, mashamba ya kibiashara ya muda mrefu sasa hivi itakuwa inawezekana. Kwa hiyo kama wawekezaji si Dodoma, especially hapa Dodoma, tunaona imetufungulia njia kubwa sana, kwa sababu ukienda katika wilaya kama ya Kongwa ama ukienda Chamwino, Hati unaipata ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili unapata hati yako. Lakini kwa hapa Dodoma ilikuwa inachukua mpaka miaka 5, miaka 6. Kuna watu wanamiliki ardhi hapa hata hati hawana mpaka sasa hivi. Sasa ukienda hata kupata mkopo wa muda mrefu ilikuwa ni changamoto kwa mabenki kwamba huna hati. Unaona? Kwa hiyo sisi tumechukua kwa hisia chanya na kwa furaha kubwa sana, na tunaona sasa milango ya uwekezaji mkubwa inatokea hapa Dodoma.
Mapema wawekezaji hapa Dodoma walikuwa wanakuambia ni nini juu ya udhia wa swala hili hasa la uwekezaji?
Kwanza kwa mfano mwaka jana tulikuwa tuna wawekezaji kutoka India. Walikuja hapa kwa ajili ya kuangalia fursa ya uwekezaji katika maeneo ya usindikaji wa mafuta ya kula, mafuta ya alizeti. Unajua Dodoma ni moja ya mikoa ambayo inazalisha kwa wingi sana mbegu za alizeti pamoja na mafuta ya alizeti. Kwa hiyo tulipata wawekezaji ambao walikuwa wanapenda sana kuja kuwekeza katika viwanda vya mafuta ya alizeti. Lakini asilimia kubwa ya partners ambao walikuwa wanatoka upande wa Tanzania, especially wa hapa Dodoma, walikuwa na nani na hizi hati za muda mfupi, miaka 33, wengine wana ofa, wengine wana barua tu kwenye viwanda vyao, wana viwanda lakini hawana zile documents za umiliki. Unaona? Kwa hiyo wawekezaji wengi sana waliondoka. Kuna wawili ambao waliamua kwenda kuwekeza Singida, walisema bana, nafikiri Singida tukapata kwa sababu wao wana hati za muda mrefu. Lakini kwa Dodoma tulikosa, niseme tu tulikosa. Lakini vile vile hata wawekezaji wengine wa hapa ndani wanamiliki vile yale maeneo yao, lakini mikopo ya muda mrefu inakuwa ni changamoto, kwa sababu unataka mkopo wa miaka 20, 25, lakini hati yako imebakiza miaka 5, miaka 6 kuisha. Inaleta udhia sana. Na process za zile za nani za kupata hati, na mwingine unakuta ana ardhi tayari yuko kwenye ofa, anashughulikia mkopo ambaye aleta hati. Ile procedure ya kupata hati inampelekea paka miaka 2, na yule paka mkopo ile mazungumzo na ile benki au na yule mdau wake yanaishia njiani, kwa sababu inakuwa amekwama katika kupata ile hati. Kwetu sisi naona Mheshimiwa Rais hili tamko lake limerahisisha kuondoa ule udhia wote. Unaona, na kuacha actually hata ile kurudisha ardhi kwa halmashauri, kwa sababu unajua halmashauri ndio ina watu na watu. Sasa sisi tukipeleka malalamiko yetu tunapeleka kwa madiwani, tunapeleka kwa mkurugenzi, tunampeleka kwa watendaji wa halmashauri ambao sasa wale wanawajibika kwa baraza la madiwani. Sasa wale wenzetu kwa bahati mbaya sana CDA walikuwa hawajibiki kule. Kwa hiyo yale madhara ambayo au madhila ambayo tunalalamika kule yalikuwa hawafikii wao kule. Tunategemea sasa hivi kutakuwa na mabadiliko kwamba tutakapolalamika yatafanywa kazi mule ndani.
Binafsi wewe mwenyewe umeshuhudia wawekezaji wa aina gani wakikataliwa kutokana na tatizo la awali la ardhi hapa Dodoma?
Kwa mfano mimi binafsi kwanza, kama mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta ya alizeti Dodoma SEZOSOPA, mwaka 2013 tuliamua kwamba tuanzishe makongano ya uwekezaji wa mafuta ya alizeti. Na tukasema kwamba kwa sababu wasindikaji wengi sana wako kwenye maeneo ya makazi, na hiyo inatokana na changamoto za kupata ardhi kutoka kwenye mamlaka ya halmashauri, mamlaka ya uwekezaji ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA. Zile changamoto za kupata ardhi, wasindikaji wengi sana na viwanda vingi sana hapa Dodoma viko maeneo ya makazi. Tukasema basi tuhamishe sasa, tuanze kutafuta maeneo ya uwekezaji, maeneo ya viwanda, kwa sababu maeneo ya viwanda ambayo yamepangwa na CDA yana bei kubwa sana. Na tukasema sasa tuamue sasa tutoke tutafute maeneo ya viwanda. Tukaenda CDA tukauliza eneo na tukaambiwa bana kuna eneo liko Yumbo wanauza kwa mablock, block moja mpaka milioni 500 mpaka bilioni 1. Sasa wasindikaji ambao ni wadogo wadogo ambaye mtaji wake ni milioni 5 10 kwa mwaka, anafanya tu ile tunasema cottage industry, kumtoa kule akanunue eneo kwa milioni 500 ni gharama kubwa sana. Na kuna eneo liko kule Kizota ambalo walisema inaanza milioni 50 mpaka 120 200 kwa plot moja. Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukasema CDA watupatie eneo ambalo tunaweza tukawekeza wasindikaji kama 30 katika eneo moja. Ilikuwa ni changamoto, tulihangaika kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka. Lakini tukaamua sasa tusoke, tukasema twendeni kwenye wilaya zingine. Tukaenda Chamwino hapo. Hapo Chamwino ndani ya mwezi mmoja tukapewa eneo na tukanunua, tumenunua eka 75. Sasa hivi tunashughulikia uwekezaji wa viwanda kule Chamwino. Kwa hiyo wawekezaji wengi wa Dodoma walianza kukimbia Dodoma mjini. Unaona, kuna wengine tunatafuta kule Kongwa, kuna wilaya ya Bahi na Kondoa wanatuita wanasema wawekezaji wa mafuta njoni huku kwetu na tuna maeneo. Kwa hiyo wilaya zingine zinatuita.
Unaona? Lakini hapa Dodoma mjini mkurugenzi anatutaka na kila siku analalamika, jamani, kwa nini mnahama hapa ndani ya Dodoma? Kwa nini mnaenda nje ya mji? Lakini sasa mamlaka ndio ilikuwa imeweka hiyo changamoto kwamba kupata ardhi ilikuwa ni gharama sana na ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuko kwenye baraza moja la biashara na mkurugenzi na mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wetu, tuna discuss nani, lakini vile vitu vilikuwa vinakuwa viko juu yao sana. Lakini inawauma rohoni kwamba tunaondoka tunaenda kule. Kwa hiyo unakuta sasa sisi tuko ni wajumbe wa baraza la biashara Dodoma mjini, lakini wajumbe wa baraza la biashara Chamwino, wajumbe wa baraza la biashara Kongwa, kwa sababu ya uwekezaji ambao tunafanya kule. Kwa hiyo tunatoka Dodoma mjini tunakwenda wilaya zingine. Wale wanathamini tunachokifanya, lakini hapa Dodoma halmashauri inathamini, lakini alikuwa anamiliki ardhi halikuwa haoni ule mchango ule. Kwa hiyo ile imewafanya wawekezaji wengi waondoke Dodoma mjini waende katika wilaya zingine. Na wengine paka kwenye mikoa mingine. Na hiyo sio wa Dodoma tu peke yake, lakini paka wawekezaji wanatoka nje ya mikoa na nje ya nchi.
Kwa maelezo yako ni kwamba kabla mabadiliko haya sasa ya ardhi ya Dodoma kuwa ikipigwa msasa na kuangaliwa kwa karibu na manispaa ya Dodoma, mamlaka iliyokuwepo ilikuwa inadhoofisha shughuli nzima ya uwekezaji hapa Dodoma. Na tuseme labda uwekezaji ulikuwa unaweza ukachukua zaidi ya miaka 5 kwa maneno yako ili uweze kufanikiwa, tena kwa kutia maji tia maji.
Yeah. Ni kweli uwekezaji unachukua muda mrefu sana kwa sababu kwanza CDA kupata ile ardhi yao. Nisema procedure zile, unapata barua, alafu unapata offer, alafu ndio kupata hati. Inaweza kuchukua miaka 5, miaka mingapi. Wengine paka wameamua kuachana na hiyo procedure, wameenda maeneo mengine. Lakini vile vile kupata vile vibali vya ujenzi ni gharama kubwa sana hapa Dodoma mjini. Na especially ambapo sasa hivi tunaingia kwenye ujenzi wa makao makuu. Yaani viwanja vimepanda bei sana. Unasikia maeneo yameandaliwa, wewe unatoka unaenda CDA kwamba na maeneo hamna, lakini nje kuna madalali ambao wana yale maeneo ambao unataka eneo sehemu fulani, mimi napa ile eneo nalo. Unakwenda na ukienda kule dalali unapata kile kwa gharama kubwa sana, lakini kila kitu utakipata. Lakini kwa through the procedure, lakini ile ownership ile ya yani kuhusika na ile ardhi utakuwa nayo, lakini sasa hatua zingine zitafuata za kupata hiyo barua, kupata ofa, kupata nini.
Sasa nyinyi watu wa baraza la biashara, kwa hivyo ni watu ambao mnaweza mkasema mna salute kwa muktadha huu wa Mheshimiwa Rais wa sasa kwamba ardhi iwe miaka 99 na mamlaka hizi.
Sana sana, kwa sababu kwenye kikao chetu cha mwisho cha baraza la biashara tuliongea na mwenyekiti wetu ambaye ni mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwamba kuna changamoto hiyo na tunaomba tuifanyie kazi, na mkuu wa wilaya alituhakikishia kama mwenyekiti wetu kwamba nitafanyia kazi ile kitu. Tutapenda kumshukuru sana na kumpongeza mkuu wa wilaya kwa sababu nafikiri katika engagement na Mheshimiwa Rais atakuwa aligusia hilo sehemu fulani, unaona. Lakini mkurugenzi wa halmashauri alitoa presentation kwenye baraza la biashara changamoto hiyo kwanza ya muda wa umiliki wa ardhi wa miaka 33. Zile ni muda mfupi sana. Maana tulikuwa tunalalamikia kwamba tutawekeza vipi hapa kwa muda wa miaka 33 tu. Ina maana huwezi kuwa na watoto wako watatu wanne tayari ile muda wako umesha expire. Unaona? Kwa hiyo tulisema ilikuwa ni moja ya ajenda ambayo tulikuwa tumeifikia kwenye baraza la biashara kwamba lazima tushughulikie hili. Na mwenyekiti wa baraza la biashara wilaya alisema lazima nishughulikie. Kwa hiyo katika marejesho ya kikao chetu kinachofuata ni hili kwamba tayari amefanyia kazi. Kwa hiyo sisi katika baraza la biashara tunashukuru sana kwa sababu tuliliongelea na limefanywa kazi. Ni matokeo ya vikao vya baraza la biashara.
Sawa sawa. Kutokana na mamlaka sasa kuwa moja, udhibiti tofauti, kauli ya Mheshimiwa Rais, miaka 99 ardhi ya Dodoma ndio safari yenyewe inayoenda sasa na ujio wa makao makuu. Mnataraji kwa nafasi zenu kama nyinyi mnashughulika na mwenendo wa biashara hapa mji mkuu, mnalenga uwekezaji wa aina gani ambao utanawirisha mji mkuu Dodoma?
Kwanza kutokana na ujio wa makao makuu sasa hivi na umuhimu wa mji wetu kitaifa, kuna fursa kadha wa kadha ambazo zimeshatokea. Tuna mahitaji makubwa ya shule za kimataifa. Tuna changamoto kubwa sana hiyo, kwa sababu tunategemea kwamba tutakuwa tuna ugeni wa mabalozi na maafisa wao ambao hawa watakuwa wanafuata mitaala ya kimataifa. Tutakuwa na wizara ambazo sasa hivi zimeshafika hapa na watendaji wao ambao wengi wanasoma shule zile ambazo zinatumia michepuko ya Kiingereza sana sana. Tunategemea sasa tuwe tuna shule za viwango.
Na sisemi kwamba zilizopo hazipo, tunazo, lakini kuna maboresho fulani hapa na pale, lakini tunahitaji ziongezeke kwa sababu watakuja watu wengi sana. Tunaambiwa wafanyakazi wa serikali wanatoka kuanzia 100,000 mpaka 500,000 tuseme, na hawa ni wafanyakazi sasa wana familia zao, watakapokuja hapa zile familia ndizo zitakuwa kule. Tunatafuta uwekezaji wa mahoteli ya nyota 3 mpaka nyota 5 kwa sababu tutakuwa tuna wageni wengi watakuja. Unapohamishia mabalozi hapa, kuna wale biashara ambazo zinafanya kazi na balozi zao hapa au zinatafuta huduma za kutoka balozi zao hapa, watakuja hapa Dodoma. Tunategemea wawe katika hoteli ambazo za viwango, lakini biashara ambazo zinafanya kazi na zinafanya biashara na serikali zitakuwa zinakuja hapa, hata kama bado zimebase Dar es Salaam, zitakapokuja hapa zipate makazi ambayo yana viwango. Lakini vile vile tunahitaji uwekezaji wa viwanda. Dodoma kwa mpango wake ulivyokuwa, tuko katikati ya mji na kuwa katikati ya mji inatufanya sisi tuwe accessible, kufikika kwa haraka kuliko eneo kona yoyote ile ya Tanzania. Ufikaji wetu wa haraka unatokana na kwamba sasa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni karibu, kutoka hapa kwenda Mwanza ni karibu, kutoka hapa kwenda Kigoma, maeneo kama hayo, Mbeya ni karibu. Kwa hiyo ukiwekeza viwanda hapa Dodoma, ukiwekeza viwanda Dodoma ni rahisi kufikia masoko mbalimbali ya Tanzania kwa karibu sana. Tunahitaji viwanda vya kusindika mafuta ya kula vikubwa, mafuta ya alizeti, especially ya kusafisha mafuta ya alizeti ili waweze kununua kutoka kwenye mafuta ghafi kwa wasindikaji ambao tuko nao hapa, ambao wanafikiria takribani tuna viwanda 180 mpaka 200 vya vidogo vya kusindika mafuta ya alizeti. Tuna kiwanda kikubwa ambacho kinasindika na kusafisha mafuta ya alizeti. Tuna viwanda viwili ambavyo viko katika michakato wa kwanza kukamua na kusafisha mafuta ya alizeti. Lakini tunahitaji viwanda vya kutengeneza furnitures kwa ajili ya kuuza kwenye soko la hapa ndani, milango. Tunahitaji viwanda vya mabati kwa ajili ya kuwekeza kuuza mabati kwa watu wanaojenga makao makuu. Tunahitaji viwanda vya simenti kwa ajili ya kuuza kwanza kwa hapa uwekezaji Dodoma, lakini vile vile mikoa ya karibu ambayo imetuzunguka Dodoma. Tunahitaji kwa sana, tunahitaji viwanda vya kusindika zabibu. Dodoma takriban kwa mahesabu ya mwaka jana tuna eka 8,115 ambazo zinazalisha zabibu hapa Dodoma, na tuna demand ya zabibu kwa nchi sasa hivi ni tani milioni 5 na pointi 10 kwa mwaka. Lakini tunachozalisha mpaka sasa hivi ni tani kwa mfano kwa mwaka jana tulizalisha tani 10,810. Mwaka 2015 tulizalisha tani 10,670. Unaona, lakini mahitaji yetu sisi ni tani milioni 5.10, ambapo tunahitaji kwenye viwanda vinavyotengeneza mvinyo hapa Dodoma. Tuna viwanda ambavyo vinatengeneza spirit, kwa mfano TDL. Tuna nchi kama Kenya mwaka jana wamechukua tani 450 kutoka kwetu ya bulk wine, mchuzi ule. Tuna Rwanda, walinunua tani 30 za zabibu kama zabibu zenyewe. Kwa hiyo tuna potential area, tuna ardhi ya kutosha ya kuwekeza kwenye zabibu. Tunahitaji wawekezaji wa mashamba ya kisasa ya zabibu. Tunahitaji wawekezaji wa kukamua ile mchuzi wa zabibu ambao ndio unasema unahitajika tani milioni 5 kwa mwaka. Lakini vile vile tunahitaji wawekezaji wa bidhaa kama unga. Dodoma inalima mahindi kwa wingi sana na kuna soko kubwa sana. Mahindi ya Dodoma yanajulikana Tanzania kwa sababu yana uzito na ni matamu. Lakini tunahitaji uwekezaji kwenye viwanda vya nyama. Dodoma ni moja ya mikoa ambayo ina mifugo mingi sana. Unaona, tuna machinjio za kisasa mbili na tuna kiwanda kimoja cha nyama ambacho kiko kule Zuzu. Tunategemea tuongeze ili tuweze kupata bidhaa ambazo zimesindikwa za nyama. Sasa hivi bado usindikaji haujaanza, lakini tuna machinjio za kisasa. Tunahitaji viwanda tunahitaji migodi. Tuna deposit kubwa sana ya shaba kule Mpwapwa. Tuna madini haya ya wanasema ya vito Maeneo mbalimbali. Lakini pale Noli, wilaya ya Bahi, tuna machimbo ya dhahabu. Kuna uwekezaji umeanza pale, uwekezaji wa dhahabu pale. Kwa hiyo tunahitaji migodi mikubwa nao sasa kuna fursa kwa sababu tuna deposit kubwa tunaamini hapa Dodoma ya dhahabu. Lakini tuna madini ya urani kule Bahi. Uwekezaji kule tunakaribisha uwekezaji. Tuna kilimo kikubwa sana cha mpunga hapa Dodoma. Na Mpwapwa na Bahi ni potential areas. Tunahitaji wawekezaji wa kufunga, wa kuprocess mpunga na kufungasha mchele. Kuna soko kubwa sana ambalo mchele wetu unaonekana unapendwa sana kule maeneo ya Rwanda. Kwa hiyo ni moja tuna uwekezaji vile vile wa bidhaa za ngozi. Kutokana na mifugo mingi ambayo tuko nayo, kuna uwezekano wa kuwekeza katika mazao ya ngozi. Na tungetegemea sana chama cha wadau wa ngozi ambacho nafikiri makao makuu yake yako Morogoro, wangeangalia fursa katika maeneo hayo. Pale Chamwino, wilaya Chamwino, kwenye kijiji cha Dabalo, kata ya Dabalo, tuna uwekezaji mkubwa sana uzalishaji wa miwa ya sukari. Kwa hiyo tunakaribisha sasa bodi ya sukari iangalie uwekezaji wa kuwekeza kwenye viwanda vya sukari. Tayari wawekezaji wadogo wadogo washaanza kutengeneza sukari guru pale Dabalo. Unaona? Ukija pale Huzi, kwenye kijiji cha Huzi, halmashauri ya Chamwino, tuna mashamba ya maembe karibia eka 500. Lakini vile vile tuna individual farmers kutoka Amagro, Association of Mango Growers, ambao wanalima maembe. Kwa hiyo tunaona kuna uwezekano wa kupata uwekezaji wa juisi za matunda na bidhaa mbalimbali za maembe. Hizo ni sehemu ambazo tunafikiri tunahitaji wawekezaji kuwekeza hapa katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndio.
Na picture hii yote ambayo unaitaja kwa hivi sasa, mnakisia nyinyi mabingwa wa shughuli za biashara, inaweza ikachukua muda gani hata tupate picture ya uhalisia huu?
Kama baraza na kama sekta binafsi tunaendelea kwanza kuhamasisha. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuanzishe lile wiki la uwekezaji Dodoma. Kongamano la uwekezaji Dodoma ambalo Dodoma Investment Forum, ambalo litasaidia sasa kama sekta binafsi kuvutia sekta binafsi zetu kutoka mikoa mingine kuja kuwekeza hapa. Itasaidia sana ndani ya miaka 5 hivi vitu vikawekezanika. Lakini tunaandaa vile vile mkutano na financial facilities, vyombo vya fedha hapa Dodoma, ambapo tunataka sasa waweze kuandaa mikopo ya muda mirefu kwa kuwawezesha wawekezaji tulionao hapa Dodoma waipate ile, wa speed up ile mikopo, lakini ile ule uwekezaji. Lakini vile vile tunaomba wawekezaji kutoka nje ya Dodoma na wa kimataifa waone hii fursa ambazo nimeziongelea hapa. Tulikuwa tunajiandaa kwenye sekta binafsi, kwenye kamati ya sekta binafsi kuandaa andiko kwenda kwa waziri ambaye anaratibu ile task force ya uhamiaji makao makuu Dodoma, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kwamba turejee katika mwaka 81 kulikuwa kuna sheria maalum ya kuhamasisha uwekezaji Dodoma, makao makuu Dodoma. Ilikuwa inaitwa Dodoma Special Investment Incentive Act ya mwaka 81 kifungu namba 7, ambacho kilikuwa kinasema kwamba kiliondoa baadhi ya kodi mbalimbali including VAT katika vifaa vya ujenzi hapa Dodoma. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aiangalie ile sheria, ikiwezekana basi ili tu speed up hivi vitu irudishwe ile sheria ambayo itavutia uwekezaji hapa makao makuu kwa kuondoa VAT, kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vya ujenzi hapa Dodoma. Lakini vile vile kama ikiwezekana kuanzishwa maduka maalum ambayo yatakuwa yanauza bidhaa visivyokuwa na kodi kwa wauzaji wa maduka ya jumla ambao wanauza vifaa vya ujenzi hapa Dodoma. Tunategemea kama hiyo itafanyika ndani ya miaka 5 hivi ambavyo tunavyoongea itakuwa vimeshafikia mbali sana, kwa sababu wakati ule ilipopitishwa ile sheria ile pale ndio tuliona viwanda kama vya soda viliwekeza, tukawekeza, kulikuwa kuna maeneo viwanda vya magodoro vikawekwa, unaona. Lakini sasa baada ya ile kulegea legea ile situation, hata kiwanda cha soda kiliondoka. Tunasema kama tutakuwa na ile sheria itarudishwa ndani ya miaka 5, tuna uhakika kwamba Uwekezaji makao makuu utakuwa mkubwa sana mwaka mitano.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Gezaulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Gezaulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Sawa sawa. Punde hivi kulikuwa kuna watu wenye tajiriba kubwa ya biashara hapa Tanzania walikuweko hapa Dodoma, akina Mzee Mengi hawa, Baraza la Taifa la Biashara, na walikuwa wakikongamana hapa Dodoma. Imesaidia nini?
Kwanza mkutano ule na nafikiri itafanyika mingine, na namuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Mheshimiwa wa Viwanda, Waziri wa Viwanda na mwenyekiti wetu wa sekta binafsi Mzee Mengi kwamba bado viendelee kufanyika hapa Dodoma. Kwa sababu vinatuongezea fursa. Kwenye kikao kile tulikuwa tunaongea na serikali juu ya kodi mbalimbali na tozo mbalimbali ambazo zinakuwa zinaleta adha ambazo sio za muhimu sana, ambazo zinaleta ucheleweshaji wa maendeleo ya sekta binafsi kama bughudha kwa sekta binafsi. Kikao kile kimefanyika kabla ya mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara ambao ulifanyika Ikulu Dar es Salaam, lakini ulifanyika vile vile kikao kile kabla ya bajeti sasa ya nchi kusomwa na Mheshimiwa Waziri. Tulipokutana pale tuliongelea adha mbalimbali ambazo sisi sekta binafsi tunaziona, including kodi na tozo mbalimbali ambazo zipo. Na kwenye baada ya kikao kile tulikutana kwenye Baraza la Taifa la Biashara Dar es Salaam Ikulu, na nilimgusia tena Mzee Mengi kwamba bado tunakukaribisha Dodoma na wawekezaji wengine karibuni Dodoma. Tunategemea baadhi ya kodi ambazo tuliziongelea, baadhi ya changamoto ambazo tuliziongelea kwenye ule mkutano uliofanyika hapa Dodoma kwenye hotuba ya bajeti zitaondolewa, tunategemea. Lakini kuna adha ambazo tumezitaja kule ambazo zinatufanya sisi Dodoma tushindwe uwekezaji usimame. Nilikuwa naongea jana na mmoja wa mwekezaji ambaye namheshimu sana hapa Dodoma, Mzee Masangia ambaye ni mmiliki wa 56 Hotel. Anasema amesimama uwekezaji Dodoma. Sio kwamba hataki, lakini sababu ya adha ambazo zipo. Kwanza, wao ni wajenzi, ni macontractor. Wanaidai serikali. Wana madeni makubwa, wanadai serikali, hawajalipwa. Zile hela wangelipwa, wangeendelea kuwekeza hapa Dodoma. Unaona? Lakini vile vile unapoanza kuwekeza hapa Dodoma, kulikuwa kuna changamoto ya mamlaka ya CDA, kuna vibali vyao wanavitaka. Lakini kuna kibali cha ujenzi ambacho kinatolewa. Kuna watu kama NEMC wanakuja. Kuna watu kama OSHA wanakuja. Kwa hiyo unapoanza kujenga, ulikuwa upate kibali cha ujenzi ambacho gharama yake ni kubwa sana.
Kuna wengine mpaka anaambiwa milioni 3, milioni 4. Kuna watu NEMC anataka aje kufanya kabla hajaanza kujenga, anataka kuja anakuambia lazima aje kufanya ile uangalizi wa mazingira. Sasa na chaji yake inaanza milioni 1 mpaka milioni 10. Sasa wewe unaanza kujenga, hujaanza kujenga, NEMC anakuambia nilipe, unataka upate kile kibali cha NEMC milioni 10. Je, hiyo pesa nyingine umekopa? Katika mkopo ile milioni 10 unayomlipa NEMC ambao anatakiwa atoe huduma, ile ni huduma ama anakufanyia biashara? Lakini vile vile katika ile huduma kama umekopa ile unampelekea NEMC, unaenda kuilipa na riba juu yake. Unaona? Na hata kwenye Baraza la Taifa, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Baraza la Taifa aliongelea akisema unapata ujenzi, NEMC anakuja kufanya nini? Kuja kwa sababu gani? Unapoenda kuchukua eneo unaambiwa ile eneo la viwanda. Ina maana kama ni halmashauri wameshafanya hiyo tathmini ya mazingira. Wewe NEMC anakuja kwamba tena nataka kufanya tathmini katika eneo ambalo limetengwa na halmashauri. Hiyo ni adha kubwa sana sana. Unaona? Kwa hiyo tuliwaambia hata mawaziri hizi kodi ambazo na tozo mbalimbali ambazo tunatozwa kwenye ujenzi wa viwanda vyetu ama uwekezaji wetu zinatukatisha tamaa kuwekeza. Tunategemea sasa kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais, hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anatoa bajeti yake, tozo kama hizi na kodi mbalimbali ziwe zimeondolewa. Ndio mategemeo yetu sisi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa nini hapa unachotaka kusema kwa kweli kwamba zaidi ya kuondoka kwa CDA, lakini bado kuna marekebisho mengine yanahitajika katika mfumo mzima wa uwekezaji hapa Dodoma, sio?
Ndio. Zaidi ya CDA bado kuna marekebisho mengine kama nilivyosema, watu wa mazingira NEMC wapo nao na adha zao. Hata halmashauri yenyewe, sio kwamba halmashauri imepewa ile pale kwamba haina changamoto zake, nayo ina changamoto zake. Lazima nao ihakikishe kwamba wakae kwa kimtindo wa kuandaa incentive na wenyewe huku ndani. Hatutegemei tu incentive zitoke katika serikali kuu, lakini hata hawa tuliko nao hapa watuandalie mazingira mazuri ya kuwekeza. Kuna watu wa afya, kuna gharama za vifaa vya ujenzi hapa Dodoma, kuna OSHA, kuna fire. TFDA hawana changamoto sana. Wao wanakuambia tu kwamba leta mchoro wako tuangalie, tutakupa ushauri ufanye nini. Unaona? Hawana gharama sana, lakini watakapokuja ukishamaliza ujenzi na wao wana gharama zao actually ukishajenga. Maana wao ukishamaliza kujenga wanakuja kukagua. Lakini ukijenga ndani ya maelekezo yao, TFDA ukijenga ndani ya maelekezo yao, basi ile ukaguzi wao unakuwa ni kulipa ile adha yao ya gharama yao ya ukaguzi, nafikiri ni 150,000, unaendelea na shughuli zako. Lakini kuna hawa wengine ambao wanakuja kabla hujajenga. Unaona, ndio wanatukwamisha sisi, wanatukatisha tamaa. Lakini vile vile kwamba wale vitu vingine, ujenzi mwingine ambao tunajenga, tunakopa benki na tunatoa huduma. Kwa mfano, mtu umejenga hoteli yako, umekopa benki, umehudumia watendaji wa serikali ambao wamekuja wageni wa serikali, wamelala kwenye hoteli yako, unacheleweshwa kulipwa wakati unatakiwa ulipe benki mkopo wako. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuko tunaomba kwamba serikali tulipe kwa wakati. Unaona, sekta
Lakini ukitaja biashara, mwenyekiti, ndio hali hiyo. Mimi naweza nikawa serikali, wewe mwekezaji wa hotel, na mkutano wangu ukafanyika, alafu nakulipa taratibu. Hii ni hali ya kawaida katika biashara. Kwa nini nyinyi Dodoma muone kama kitu tofauti mno?
Ni tofauti kwa sababu gani? Mikopo mingi kama nilivyosema ambayo tunao pata hapa Dodoma ni mikopo ya kibiashara, benki za kibiashara. Sidhani kama kuna wawekezaji wengi ambao wanapata mikopo katika benki za uwekezaji. Ni wengi ni benki za kibiashara. Kwa hiyo ile riba yake unapoichelewesha haiwakuangalii kwamba unafanya biashara na serikali kule. Wao wanafanya biashara na wewe. Unaona? Lakini tuna changamoto kwamba tunataka tukajenge, tukawekeze maeneo mengine. Unaona? Sasa kwa mfano kuna watu ambao wamekopa wametoa huduma ya ujenzi katika taasisi za serikali. Mpaka sasa hivi hajalipwa na serikali. Na serikali bado inasema bwana inafanya uhakiki wa hayo madeni. Karibia mwaka wa 3. Unaona? Sasa wale watu wanadaiwa na mabenki. Lakini wangepata zile pesa wangeendelea na uwekezaji hapa Dodoma. Lakini vile vile serikali inalipa bila riba. Kwa hiyo ukipeleka pesa benki bado unadaiwa riba. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi Dodoma, kwa sababu tuna task pamoja na serikali. Kwa sababu serikali tunajua inajenga nchi nzima, lakini imeweka kipaumbele kwamba tunataka kwa miaka 5 hii tujenge Dodoma. Na sisi sekta binafsi Dodoma tumesema na sisi tumeweka kipaumbele kwa kushirikiana na serikali tuwekeze zaidi Dodoma. Ndio maana tunasema bana iwe ni special kwa Dodoma.
Kwa sababu wote tuna intention moja ya kujenga makao makuu Dodoma.
Lakini kwa mtu anayetufuata katika mazungumzo haya anaweza akadiriki kuona kwamba mmekuwa ni watu wa kuibua vikwazo sana sasa, wakati ikiwa serikali inahamia kwa kasi hapa.
No, kilio hiki sio cha watu Dodoma peke yake. Kilio hiki ni cha wafanyabiashara karibia nchi nzima. Tulioongelea hapa kwenye mkutano na serikali, hatukuwa watu wa Dodoma. Walikuja watu kutoka Tanzania nzima, wafanyabiashara wa A to Z walikuwepo hapa wanalalamika, unaona. Na hatulalamiki, lakini tunasema kwamba hivi, yani mtu akifanya shughuli yake sio amlipa ujira wake. Maana ni biashara. Mimi nikikuuzia kitu, nikwambia nipe deni langu, silalamiki wala siibui vikwazo. Lakini sasa na tulio kwenye Baraza la Taifa ya Biashara tuliongelea na mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Rais akasema kwamba tunamalizia uhakiki, kuna vitu vidogo vimebaki, tumeona tutawalipa. Kwa hiyo hatulalamiki. Na mimi naongea kwa sababu sekta binafsi, sio kwa sababu ya Dodoma peke yake, lakini kwa nchi nzima. Lakini tunategemea hata wale wa nchi wa mikoa mingine wakilipwa, tunawakaribisha waje kwa Dodoma, kwa sababu tunataka tuandae mazingira kwamba tuwe na wiki ya uwekezaji Dodoma ili tuuze mkoa wetu. Unaona? Kwa hiyo hatuibui machangamoto. Kama nilivyosema, kwanza nimeongelea fursa ambazo ziko hapa. Unaona? Kuna fursa nyingi sana. Kama una hela ya kutosha, njoo wekeza. Unaona? Lakini zile changamoto ni vikwazo ambavyo vikitoka tutawekeza. Unaona? Sasa tusipoviongelea tutaendelea kwamba tutaona kwamba bwana kuna changamoto, wacha ninyamaze, maana ningesema nitakuwa nalalamika. Lakini lazima tuwaambie. Na tunaongea kwenye baraza la biashara. Kitu kizuri sana mabaraza ya biashara. Tulikuwa tuna baraza ya biashara ya wilaya zote. Yanafanya kazi nzuri sana. Tumekwama tu, tuna mkwamo mmoja wa baraza la taifa, amini baraza la biashara la mkoa. Ndio ile halijafanyika na ni kikwazo kikubwa sana. Tunategemea lingefanyika ili lingerahisisha mambo mengi zaidi. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa yafike mkoani. Sasa unayafikisha kwa nani? Hakuna baraza kule. Unaona? Tunaomba sasa uongozi wa mkoa uangalie uwezekano wa kufanyika baraza la mkoa. Kwa sababu gani? Lile ndio ambalo litawezesha kufanyika kwa kongamano la uwekezaji Dodoma ambao tunasubiri kwa hamu sana. Kuna wafanyabiashara wakubwa wengi sana Dar es Salaam na hata wengine nje ya nchi ambao tumesha communicate nao, wanasema tunataka tukipata kama kuna fursa ya wiki ya uwekezaji tuko tayari tuje tuangalie kuna maeneo gani. Kwa mfano hapa Dodoma tuna changamoto kubwa sana ya vivutio vya utalii. Huduma za utalii. Dodoma ikifika weekend watu hawana sehemu ya kwenda. Hatuna kwa mfano maeneo ya vituo vya utamaduni, hatuna mashamba ya wanyama kama mazoo au animal farms hatuna hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba zile ni fursa ambazo wale wageni wanapokuja wataziona. Na tuna mapori nzuri, tuna pori ya Swagaswaga liko hapo mbele, lakini ukienda Mpopo kule kuna mapori. Ukifika hapa kuna eneo ambalo halmashauri kijiji, kwa mfano Hombolo, kata ya Hombolo, lile ni eneo ambalo halmashauri ya mamlaka ya usajili makao makuu CDA ilikuwa imetenga kwa ajili ya uwekezaji masuala ya utalii. Tunashindwa kuyauza, kuya market yale maeneo kwa sababu ya kutokuwa na proper structure ya kuuza mkoa wetu. Kwa hiyo tukiweza kuandaa baraza la mkoa la biashara, moja ya mipango ambayo tunataka tuifanye kama wilaya Dodoma mjini ni kuandaa kongamano la uwekezaji Dodoma mjini. Unaona? Kwa hiyo hatulalamiki, tunachangia fursa, tunatatua changamoto kwa pamoja.
Sasa moja kati ya athari ambayo umeitaja sana kukosekana kwa mabaraza haya ya biashara hususan katika ngazi za juu. Sasa mnalimulikaje hili katika kuona kwamba Dodoma fursa, Dodoma inafunguliwa na tajriba hii inarudi ya mabaraza haya katika ngazi za juu?
Kwanza mabaraza ya biashara ya mkoa, na ni hapa nitoe shukrani kubwa sana kwa mradi wa uwekezaji kwa hapa mkoani kwetu, LIC, Local Investment Climate, ambao wamesaidia sana kuwezesha haya mabaraza kufanya kazi. Matokeo yake ni kwa mfano ili swala la umiliki wa ardhi, muda wa kumiliki ardhi wa miaka 33 ni matokeo ya ile baraza la biashara. Lakini kule Chamwino hata allocation ya maeneo ya uwekezaji, mnapokuwa kwenye mabaraza haya mnaongea kwa hoja, mna kamati zile, kamati tendaji za mabaraza ambazo zina watu 10 kutoka sekta binafsi na 10 kutoka halmashauri na taasisi zake, mnaleta hoja, mnaongea. Mkishapitisha zile hoja ambazo zimeletwa na sekta binafsi, tukishapitia kwenye kamati tendaji kupeleka kwenye baraza, inakuwa tena sio hoja ya sekta binafsi, ni hoja yetu wote. Tunajadili wote na kuangalia kwa uwezekano gani kwa urahisi kuondoa zile changamoto kwa pamoja ili kufanikisha sekta binafsi kufanya shughuli zao vizuri sana.
Masuala ya kodi, masuala ya sheria hizi ndogo ndogo, masuala ya mazingira ya uwekezaji yote kwa ujumla. Lakini sasa tunapoongea mule ndani kirafiki na tunakuwa tuna wataalamu. Kama kuna changamoto imetokea mule ndani, tunatuma wataalamu wakafanyia tafiti ile changamoto, wanatuletea majibu ndani ya baraza, tunaangalia kwa pamoja. Lakini tunakoma kwenye mkoa, kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatakiwa tukujadili kimkoa. Sasa anayetakiwa kuitisha lile baraza, kuwateua wajumbe wa baraza ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambaye sasa amekuwa kimya kwa muda mrefu. Unaona? Wakuu wa wilaya, mabaraza kasoro nafikiri wilaya tu ya Bahi sababu ya na nafikiri wako katika mchakato sasa hivi. Lakini wakuu wa wilaya wengine wote wameitisha mabaraza yao, wameshateua watu wao, wameshaangalia, wameshafanya tafiti sekta gani ambazo ni muhimu katika za sekta binafsi katika za uzalishaji ambazo ni muhimu kule kwao, zimefanya kazi vizuri. Sasa zinatakiwa tu zile tujumlishe zile zote katika kila wilaya tuzilete katika baraza la mkoa. Hapo sasa ndio anayeitisha ile kitu ni mkuu wa mkoa kama alivyofanya wakuu wa wilaya. Na nishukuru sana taasisi ya sekta binafsi TPCF imewezesha kutoa elimu kwa wajumbe wa mabaraza ya biashara ya wilaya, especially wa sekta binafsi, juu gani ya kufanya utetezi, juu gani, jinsi gani ya kufanya ushawishi, jinsi gani ya kufanya utetezi, jinsi gani ya kuibua hoja. Kwa hiyo kuna watu wataalamu sasa hivi kutoka sekta binafsi ambao wana uwezo wa kuibua hoja, kuzishawishi na kuzitetea zile hoja ili kufanikisha uwekezaji na uendeshaji wa biashara uwe vizuri. Cha msingi tu naomba tu wafanye biashara mkoa wa Dodoma, sio tu Dodoma mjini, mkoa wa Dodoma. Kwenye biashara yako hakikisha mnaunda vyama vya wafanyabiashara. Ni muhimu sana, kwa sababu vile vyama ndio vinavyoenda vinavyopeleka wawakilishi kwenye baraza la biashara la wilaya au hata la mkoa. Vile vyama ndio vinavyo represent, zinazowakilisha zile sekta ambazo wewe mfanyabiashara hapa Dodoma upo. Ukiona wewe si mwanachama, unafanya biashara lakini si mwanachama wa chama wa biashara unachofanya wewe, ujue unakosa uwakilishi katika baraza la biashara la wilaya na baadaye la mkoa. Lakini zile hoja vile vile zinafika mpaka kwenye baraza la biashara la taifa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo mimi nilitoka nayo hapa Dodoma niliyapeleka kule kwenye baraza la taifa la biashara, nikaongea hivyo, pata nafasi ya kuongea. Kwa hiyo ni washawishi sana sana wafanyabiashara, hata kama ni walima vitunguu, uwe unafanya bustani, unafuga kuku, hakikisha kwamba unatafuta chama chako cha sekta yako ni ipi, na kama hakipo watafute wenzako, muunde umoja wenu, chama chenu kitambulike, kiingie kwenye baraza la biashara la wilaya. Ni muhimu sana kwa sababu kule ndo tunapata hoja, ndo tunaongelea mazingira ya kuwezeshi ya biashara unaifanya wewe. Sasa kama haupo, hakuna mtu wa kukuongelea kule. Kama hamna umoja, kama hamna chama, hakuna mtu wa kukuongelea kule. Na kama uko kwenye chama, kama unafanya biashara na unasikia kuna chama na wewe si mwanachama, ukipata matatizo ni vigumu kuongelewa kule. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa na nimuombe mheshimiwa mkuu wa mkoa aitishe kikao cha wafanyabiashara ili aunde chama cha, naamini baraza la biashara la mkoa. Kuna masuala yako mengi sana ambayo yanakatiza kati ya wilaya moja na wilaya nyingine, ambayo ingetakiwa sasa zile wilaya zikikutana tuongee kwa pamoja chini ya baraza la biashara la mkoa.
Sasa mwisho kabisa, nini unafikiria kama nyinyi wawakilishi wa mambo ya biashara hapa Dodoma na uwekezaji, unaitaraji Dodoma yenye mandhari gani unaihitaji? Tayari mji mkuu, lakini unaitamani kiuwekezaji Dodoma iwe na mandhari ya aina gani?
Kwanza tuambieni ukweli, na siku moja nilikuwa naongea na mdogo wangu mkurugenzi wa halmashauri ya mkoa, halmashauri ya wilaya ya Dodoma mjini, nikamwambia yani ile ofisi yako ni ndogo, haina hadhi ya ukurugenzi. Lakini nikamwambia mheshimiwa mstahiki meya kwamba ukienda kwenye mikoa mingine, kwenye majiji mengine, makao makuu, ofisi ya meya ni very symbolic. Unapoenda kwa meya, meya ndo mwenye mji, meya ndo mwenye watu. Unapoenda pale kwake unakuta ni mandhari tofauti, ina represent tapestry ya hata ya makabila yanayohusika pale, kwamba bwana hapa ni kwa meya, ndo mzee wa mji. Unaona? Lakini hapa Dodoma sivyo. Tunategemea ukienda katika makao makuu ya nchi zingine uwezi kukuta mji mkuu umepitwa na mikoa mitano. Lakini Dodoma zaidi ya kuna mikoa 10 imepita kwa uzuri Dodoma.
Na Dodoma ndio mji mkuu. Tunategemea sasa Dodoma ianze kushindana na Dar es Salaam kiuwekezaji, kimandhari, kimuonekano. Dodoma ianze kushindana na miji kama Addis Ababa. Dodoma ianze kukutana na miji kama Pretoria. Ukienda Pretoria unakutana na masculptures ya watemi wale wa Afrika na wale wazungu. Unaona majengo makubwa, sio mtu anajenga kijengo kidogo kidogo anakwambia hii ndio ofisi ya nani, hii ndio ofisi, yani vijengo vya kawaida tu kama nyumba za kota, alafu anakwambia hapa ndio makao makuu ya kitu fulani. Tujenge makao makuu, tujenge makao makuu. Yani unajua kuna utalii mwingine mtu anakuja kushangaa majengo. Unapita unaangalia ile jengo unasema hili jengo liangalie lilivyokuwa. Unaenda kwa ofisi ya meya, unakuta meya kwanza ana, yani ile inaitwa meya principal. Ana meya pembe, ofisi yake ni pembeni ya mji. Mpaka ana migawa ya kijadi, ya kikabila, ya kitamaduni. Unakula chakula cha Kigogo, cha Kirangi, cha Kisandawe. Pembeni kuna hata sehemu shamba la wanyama kidogo. Yaani anapokuwa na wageni wake anaweza akawazungusha. Lakini hapa meya mnabanana ndani kama mko kwenye dormitory. Unaona? Ndio unaona kumuona meya, mnapishana tu humu ndani. Unatakiwa unaenda kuona meya kwanza kabla hujamuona unatembea hata mazingira. Kwa mkurugenzi awe kweli mkurugenzi wa jiji, sio pale jamani ofisi ya mkurugenzi iliyokuwa pale. Kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tumebanana banana kama tuko mbioni. Unaona?
Lakini hayo yote unasema tayari jengo la mkuu wa mkoa zuri kabisa liko hapa Dodoma, mkurugenzi amehamishiwa kwenye mandhari nzuri kabisa ya jengo hivi sasa. Mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Endelea. Lakini
Nashukuru. Na mimi nilisema kwamba niliona kama inakwenda vile. Unaona? Lakini dadangu mkuu wa wilaya pale alipo, nafikiri sijui na mchakato gani, lakini sio patamu sana. Lakini nasema hivi, sio tu kwa serikali, lakini hata kwa sekta binafsi tujenge majengo ambayo yatakuwa ni majengo ambayo ni alama, symbolic buildings. Lakini serikali, unajua majengo ambayo yanavutia watu yanajengwa na serikali. Kwa mfano maktaba. Jenga maktaba ambayo hata mtu akija pale, hatuna museum hapa Dodoma. Lakini Wagogo, kabila la Wagogo lina historia nzuri sana, ya ajabu, nzuri sana. Lakini hatuna jengo la makumbusho. Lijengwe jengo la makumbusho ambalo watu watakija kulitembelea waliangalie. Unaona? Lakini vile vile maktaba, hatuna maktaba kubwa, unaona? Kwa hiyo serikali iwekeze katika yale majengo ambayo yatakuwa ya kimkakati, yale yenyewe tu yanavutia. Kwa mfano ukienda Johannesburg, ukienda kwenye jengo la Meya, mimi nilikuwa nafanya utalii pale Johannesburg, unapeleka kwa wanashangaa lile jengo la meya lile lenyewe tu. Wacha tu kwenda kutembelea kwa mfano maktaba ilivyokuwa nzuri sana, lakini kuna jengo la posta kubwa sana la ajabu. Kwa hiyo serikali iwekeze katika yale majengo ya kimkakati yatakaovutia watalii. Yaani watu waje kuangalia majengo. Sasa hivi unajua architecture, unajua wachoraji wa majengo ndio wanatoa vitu vilivyofichika ndani ya akili za binadamu. Unajua binadamu anafikiria vipi, lakini yule architecture anapo design ile jengo linaonekana, watu wanaona. Sio majengo tu ya kawaida yanayojengwa sasa hivi ambayo ni ya kawaida sana. Kwa mfano ukienda kwenye jengo la CDA pale kuna kawaida gani sasa hivi? Kwa kipindi kile ndio, lakini sasa hivi wakijenga, kwa mfano mkurugenzi akijenga jengo lake, ajenge jengo ambalo litakuwa na kivutio fulani. Unaona? Hatuna minara, unaona? Hatuna masanamu, unaona?
ya Mwalimu Nyerere
Ile ni moja tu. Ile ni moja. Lakini nataka
ni vitu ambavyo vinahitaji nadhani mwamko mpya, kwa sababu dhana hii ilikuwa ina regarega hapa katikati, lakini rais ameonekana amekuwa na misuli ya kuisukuma dhana hii kuhamia hapa Dodoma, sio?
Ndio.
Kwa hivyo hii picture unayosema ni picture ambayo unaitaraji iwe Dodoma katika namna hiyo. Bila shaka tumwombee rais ili iwe.
Na uwekezaji wa vile sasa, kwa mfano minara kama ile utegemea watu binafsi ni serikali. Halmashauri sasa, na tutaongea kwenye baraza, ianze kuangalia kutenga fedha kujenga hata minara ya machifu waliokuwa hapa Dodoma. Kwa mfano kuna eneo ambalo lilitoa jina la Dodoma, pale ambapo tembo alipodidimia. Pangekuwa na sculpture ya tembo ambayo anaonekana kama anazama, unaona sanamu la tembo limekaa pale kama anazama, lakini ukienda pale unaambiwa bwana ni hapa.
Lakini yote hayo unataka wajenge serikali tu, nyinyi sekta binafsi mnafanya nini?
Ndio maana ile sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na serikali, PPP ije. Si tuko tayari. Kwa mfano mimi nina watu ambao walikuwa tayari kabisa kwamba serikali itenge eneo, na tulikuwa tunahangaika sana na CDA itenge eneo kwamba sisi tuko tayari. Kwa mfano ukienda hapo Nzuguni kuna eneo hapa CDA walikuwa wamepanga waweke nani, waweke kivutio cha watalii, shamba la wanyama zoo, lakini imekuwa chini ya carpet kwa muda mrefu sana. Lakini mimi naamini kwamba pale kama pale serikali kama halmashauri kama imepewa ile eneo sasa hivi kuwekeza pale zoo, watu tuko tayari tukahamasishana. Mbona kuna watu kama 6 7 ambao huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, tukaanzia pale.
Sawa sawa, mtakuwa tayari sekta binafsi kuiunga mkono serikali ili kuweza kufanikisha hilo.
Unaona?
Tulikuwa tunapita kutoka hapa Dodoma. Dodoma ambayo ina hekta kama 8,000 hivi za uzalishaji wa moja kati ya matunda ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwa afya ya binadamu na duniani kwa sasa, zabibu. Zabibu ambayo zabibu ya hapa Dodoma ni kati ya zabibu 4 za kutukuka kabisa katika ulimwengu wa uzalishaji wa matunda. Lakini pia mvua inayonyesha hapa Dodoma, inakadiriwa kwamba kwa mwaka mvua inayotoka hapa Dodoma ni sawa sawa na mvua inayotoka kule Rome, Italy tu, inayoonyesha nchini Italy. Kwa hivyo mvua inayoleta mandhari makubwa. Lakini pia ukitaja uchumi wa Dodoma unataja mambo kama mahindi pamoja na mtama ambayo na karanga ambayo kwa kweli yamekuwa yananawiri sana hapa Dodoma. Nia ya Rais ni kuibadili jiografia hii kame kuwa ofisi kubwa kabisa ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Asante kwa kufuatana na Marine Hassan Marine ambaye anaendelea kukuhamisha kuja katika safari hii ya Dodoma.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.